Yote kwa yote, Yanga amekuwa ni bora zaidi katika eneo la fitness. Yanga wako vizuri sana kwenye physical. Na mimi naamini hicho ndio kimeenda kuamua mchezo huu wa leo, kwa sababu Kaizer Chiefs walitegemea wao watacheza kwenye ubora ule ule ambao wao wameuzoea, lakini Yanga wamekuja kuwa place zaidi. Ukimwangalia mtu kama Max Mpia Nzengeli, mtu kama Duke Abuya, ni watu ambao walikuwa kwenye energy kubwa ya kuweza kuwa place wapinzani na kusababisha wakafanya makosa. Kama beki wao mmoja wa fullback wa kushoto anaitwa Nkosana Mbutu Mzinze alikwenda akampresi na kuweza kusababisha makosa makubwa ambayo beki wakati kwenda kufuata kwenda kumsaidia na kuwasababisha mwanya wa katikati hapa ambao ile mianya Aziz Ki pamoja na Duke Abuya wakaweza kutumia ile mistake ambayo mabeki wa Kaizer Chiefs na kuweza kusababishia Yanga kupata magoli, idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Yanga wamedeserve kwa sababu ya ubora waliokuwa nao kwenye mechi ya leo, na sio leo, kwenye mechi zote ya Yanga ambazo wamecheza kwenye high tournament ya kuiachia ya Toyota ile ya Mpumalanga, pia Yanga wamecheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kikosi chao imekuwa ni bora zaidi, na mimi mtu ambaye namsifu na nitaendelea kumsifu kwenye benchi la ufundi, kocha wa fitness. Yani mimi ni kocha ambaye wa Yanga huwa nampa credit kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Yanga mpaka dakika 90 zinakwisha bado wachezaji wanauhitaji mpira. Yote kwa yote ni pongezi kwa benchi la ufundi na uongozi wa Yanga kwa kuiandaa timu yao kwa kufanya vizuri, kwa sababu wanakuwa wana imani na kwenye mashindano ambayo yanakwenda kuanza. Kwa hiyo wana asilimia kubwa kuweza kufanya vizuri kwa kikosi kile ambacho tunakiona, kwa sababu unasifia kitu ambacho unakiona. Kwa asilimia kubwa mpira wa mchezo wa miguu huwa tunausifia kwa sababu unachezwa wazi na kila mtu, ambao kwa sisi ambao tunauelewa mpira tunaona kwenye engo gani Yanga wametamalika kufanya vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote na wasifu Yanga kwa kuweza kunyakua kikombe cha Toyota leo.
Leo ilikuwa ni dabi ya makocha Miguel Gamondi na Nasri Nabi. Hasa ugumu ulikuwa wapi, na ikiwa anajulikana vizuri Nabi kwa ubora wake anaofanya katika wachezaji. Tumeona ni kama amezidiwa mbinu. Ubora wa Gamondi ulikuwa wapi?
Of course bado Gamondi ameingia kwenye Kaizer Chiefs, bado ikiwa Kaizer Chiefs bado ni wachezaji wanatengeneza muunganiko, na leo ilikuwa ni siku ya tamasha kwa upande wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba moja kwa moja kwamba Nabi amekwenda kufeli, hapana. Kuna vitu ameenda kuviona kwenye klabu yake mpya. Ukiangalia Yanga ni ile ile ambayo yeye anaifahamu, ukiacha wachezaji wachache tu ambao labda hajawahi kufanya nao kazi, unaweza kukuta labda ni Chama, Pacome, mtu kama Yao Yao Maxi, wakina Duke Abuya, lakini baadhi ya wachezaji wote pale anawafahamu wote, wachezaji wa ndani wakina Chama, wakina Dube anawafahamu vizuri kwa sababu walikuwa wanashiriki ligi moja. Kwa yote kwa yote, mimi naweza kusema Gamondi alikwenda kumuuliza maswali mengi Nabi na Nabi akashindwa kuyajibu kwa sababu alikuwa anashindwa kuendana na speed Yanga ambao anayo na kulingana na kikosi ambacho yeye anakwenda kukitengeneza. Yote kwa yote, huu ni mchezo ambao Yanga walikuwa wanauhitaji vizuri kulingana na maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, anasema kwamba paredi lao litaanza Jumanne kuhakikisha kwamba wakiwa wana kikombe chao cha Toyota. Yote kwa yote ni wasifu Dar es Salaam Young Africans walideserve kushinda mechi ya leo kwa sababu walikuwa wako beta beta, wana quality kubwa sana ambao ya wachezaji ni wale wale wachache ambao wamekwenda kuongeza kikosi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamedeserve kushinda mechi ya leo kwa pressing ambao wachezaji wa Yanga walikwenda kuwafanyia mabeki wa Kaizer Chiefs kufanya makosa ya kizembe mara kwa mara, na imesababisha kwa sababu kuna wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu. Unaenda kumwangalia mtu kama Dube, Prince Dube amekwenda kufanya clear chance ambazo amezipata kwa makosa ambayo alikwenda kuyafanya mabeki wa Kaizer Chiefs. Ukimwangalia mtu kama Mzinze ambaye mimi nikasema leo alikuwa ni mchezaji wangu bora katika mechi ya leo, alifanya pressing ya hali ya juu, na ndio maana Gamondi alijaribu kumchezesha winga pembeni, akimwacha Dube akisimama pale katikati, akimwacha chini akiwa Aziz Ki akiwa nyuma ya Duke Abuya, na pia Aziz Ki akiwa mbele ya Dube. Kwa hiyo alifanya pressing nzuri sana kuwafanya backing line ya Kaizer Chiefs kufanya makosa ya mara kwa mara na kwenda kuadhibiwa kwa idadi kubwa ya magoli.
Huenda ubora wa Gamondi imekuwa ni wachezaji au ni zile mbinu?
Ni mbinu za Gamondi zimekuwa ni bora zaidi kuliko Nabi, kwa sababu Nabi anakwenda kukamata kikosi cha Kaizer Chiefs mara ya kwanza na ni mechi yake ambayo ya ushindani hii anaanza kuiona. Kwa hiyo mimi naamini anakwenda kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu Nabi ni mtaalamu sana wa kufanya sabu, lakini anakutana na timu gani yenye ubora na kuweza kumachua. Wachezaji wa Kaizer Chiefs bado wako slow, walikuwa wako chini, tempa yao iko chini, wachezaji wa Yanga walikuwa wako juu. Ndio maana nasema kwamba mimi huwa namsifu sana kocha wa viungo wa Dar es Salaam Young Africans, ataendelea kuwa bora kwa sababu kile ambacho kiliisha kwenye pre-season ndio hiki anachoenda nacho. Kwa hiyo tunaona jinsi gani wachezaji wa Yanga wanapokuwa na nishati bora, wana energy kubwa, hata ndani ya dakika 90 unaona kabisa bado wachezaji wanahitaji kuendelea kucheza mpira. Kwa yote kwa yote, Nabi leo kuna kitu ameenda kujifunza, kwa sababu alikutana na timu bora ambayo ilikuwa inaweza kupambana ndani ya dakika 90 kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Tumeona kipindi cha kwanza mbinu za Kaizer Chiefs walizotumia, walijaribu kuwavuta Yanga wakawa ni kama wanawaita na Yanga wanaitika. Huenda hiyo mbinu ndio imewafelisha.
Wakati wanaanza kucheza walikuwa wanacheza kwa uangalifu zaidi, kwa sababu walivyoanza Kaizer Chiefs walianza kwa press kubwa sana, lakini mimi naamini Yanga backline yao ya nyuma ilikuwa chini ya uangalizi ya Khalid Aucho, ikisaidiwa pia na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo ilikuwa iko kwa umakini zaidi kulingana na pressing ya wachezaji, hasa Langa Chivaviro ni mchezaji ambaye kila mtu anamfahamu. Alipokuwa Marumo Gallants alikuwa ni striker ambaye anajua kufunga. Kwa hiyo pressure yake yote ilikwenda kutulizwa na backline line ya Yanga ambao wako chini ya ulinzi mkubwa sana ukiongozwa na Khalid Aucho pamoja na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga unapowashambulia Dar es Salaam Young Africans, inahitajika na wewe uwe una mbinu mbadala ya kuweza kujizatiti. Unapowashambulia Yanga nao wanatengeneza mianya ya kuweza kuja kukuadhibu. Angalia dakika 25 Prince Dube anakwenda kuadhibu Kaizer Chiefs. Ni kwa sababu walipanda na wao mpira ambao ulipigwa baada ya ile free kick nini, mpira wa kufa uliopigwa na Khalid Aucho. No, ulipigwa na Djigui Diarra mrefu ambao ulikwenda kuzimwa na Aziz Ki, ukaenda kwa Duke Abuya, matokeo yake nani Dube akaenda kufunga lile goli. Kwa hiyo ni jinsi gani ambao Yanga waliwaplesi kuanzisha kwa haraka mashambulizi baada wao kwenda kuwashambulia. Kwa hiyo Yanga wanakuwa wako vizuri sana unapowashambulia, nao wanakuwa wana akili ya ziada ya kujiongeza kwamba mpira wanapokamata wanakuwa na press kubwa sana kwenda kushambulia. Kama labda unapokuwa umeenda umemkimbiza mwizi alafu hujafunga duka au chumba chako, unahatarisha maisha yako na ulinzi wa vitu vyako, kwa sababu huwezi kujua watu wanaweza kuja kukuzunguka na kuweza kuja kukuhatarisha usalama wa mali zako. Kwa hiyo ndio kitu Yanga ambacho amekifanya kwa Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs walikwenda kuwashambulia Yanga, lakini Yanga kuzima mashambulizi yale wakaanzisha kwa haraka kwenda kupata ile goli. Kwa hiyo mimi naamini Yanga walikuwa bora zaidi katika hii pre-season ambayo wameifanya Afrika Kusini. Itaenda kuwasaidia mwanzo wa ligi na hata tarehe 8 itaenda kuwasaidia sana, kwa sababu ukizingatia ni mechi ya watani wa jadi ambao wanakwenda kukutana. Ukizingatia Simba bado haijajulikana kwamba inatumia mfumo gani, Simba mchezaji gani ni hatari. Kwa hiyo tukiangalia Yanga maeneo ambayo tumewaona ni hatari zaidi, ukiangalia maeneo ya kiungo, ikizingatiwa mtu aliyekuja pale sasa hivi Yanga kama namzungumzia Duke Abuya, Azizi Andambwile, wamekuja kuipa msaada mkubwa sana Dar es Salaam Young Africans. Imeonekana kwamba ni muhimili mkubwa sana kwa Duke Abuya kwa sababu pressing yake ni nzuri sana, ukizingatia atakwenda kushirikiana na mtu ambaye anaitwa Mudathir Yahya.
Naam, tumzungumzie Clement Mzize. Amekuwa ni mchezaji ambaye analalamikiwa sana katika uchezaji wake, lakini tumeona Miguel Gamondi akimpa nafasi sana ya kucheza. Je, huenda sasa tu ni wakati wa kumtegemea sasa, kumuona, kumwamini kwamba kuna kitu ataenda kufanya katika michezo inayokuja?
Unajua shabiki sio mwalimu. Kuna mwaka fulani nikikurudisha nyuma, Watanzania walimkataa sana mtu mmoja anaitwa Goson Mwaikimba, ndo alikuwa striker wetu kipindi hicho. Kuna mtu alikuwa ni mwalimu wetu anaitwa Maxio Maxime, nani Masimo, yule kocha wetu Mbrazil yule. Alikuwa hapa yeye pangu pangu alikuwa anampenda Mwaikimba. Watanzania wengi Mwaikimba alikuwa hamtaki. Kwa hiyo nimekuja kuonyesha huu mfano kwa Gamondi na Mzize. Mzize amekuwa muhimili mkubwa sana wa Gamondi. Gamondi pangu pangua kwenye mechi zake zote tatu. Kacheza na Wajerumani Housing kaanza Mzize.
Wamecheza na Galaxy, Mzize kaanza. Leo wanacheza na Kaizer Chiefs, Mzize kaanza. Kuna kitu ambacho Gamondi anakipata kutoka kwa Mzize. Kwa hiyo ni silaha kubwa kwa mshabiki yoyote wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa mechi hii ya leo atajua Gamondi ni kwa nini anapenda kumwanzisha Mzize, kwa sababu angalia ni presi kubwa sana anayoifanya pembeni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna kitu Gamondi anakijua, anakiofa kutoka kwa Mzize, na mashabiki watulie, kwa sababu Gamondi ndo amekabidhiwa timu na yeye ndo anajua mchezaji mmoja mmoja nini ana faida ndani ya Dar es Salaam Africa. Kila mtu anaamini leo kiwango alichokionyesha Mzize ni kiwango cha hali ya juu, na ameonyesha ametoa energy kubwa, kamwaga jasho la aina yote kuhakikisha Yanga inafanya vizuri mechi ya leo. Mimi leo Mzize ndo mchezaji wangu bora katika mechi ya leo.
Bwana, pamoja kwamba Max Nzengeli hajaingiza goli, lakini namna uchezaji wake leo umeutazamaje? Bado anaendelea kuwa tishio.
Max Nzengeli nimeweza nikasema ni mtu wa ajabu katika sayari pale Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu naweza nikasema katika hii dunia maji yana sehemu kubwa sana katika dunia kwa asilimia 75, asilimia 25. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Max Mpia Nzengeli amezunguka kwenye ule uwanja kwa asilimia 75 kama maji kwenye hii dunia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Max Nzengeli sio mtu tena kumuongelea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans, ni mtu wa tofauti kabisa, ni muhimili mkubwa ambaye anaipa Yanga balance kubwa sana. Ukiangalia mihimili mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans ni watu watatu. Unamkuta mtu kama labda Mudathir Yahya, Max Mpia Nzengeli na Aucho. Hao ndio mihimili ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini achana na Max Nzengeli, ni mtu wa tofauti kabisa. Anakupa energy kubwa kwanza dakika ya kwanza mpaka 90. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Max Mpia Nzengeli ni mtu ambaye hastahili kufananishwa na mtu yoyote katika kikosi cha Yanga.
Naam, Aziz Ki bado anaendelea kufanya ufundi ule ule. Unamwona Aziz Ki akienda kufanya mambo gani katika ligi kuu ya msimu wa 2024-25?
Mimi naweza nikaona kwamba Aziz Ki anakwenda kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ile kazi kubwa aliyokuwa anatumwa kuifanya Dar es Salaam Young Africans na kocha Gamondi, sasa hivi kuna majukumu yatapungua, kwa sababu kuna viungo wazuri ambao amepewa pale wa kuvuja jasho. Namzungumzia Duke Abuya, namzungumzia mtu Mudathir Yahya, namzungumzia mtu kama vile Azizi Andambwile. Watafanya kazi kubwa sana ya kumsogezea mipira. Yeye kazi yake kubwa itakuwa ni finish, kuweza kufunga au labda kutoa pasi ya mwisho, kwa sababu ukiangalia mechi kama leo, mtu kama Duke Abuya alikuwa na uwezo wa kufunga ile goli la pili, lakini alipiga pasi ya mwisho kwa nani? Kwa Aziz Ki. Aziz Ki yeye alikuwa ni kugeuza mguu wake tu wa kushoto kupeleka mpira pembeni kabisa ya uwanja. Kwa hiyo mimi naamini Aziz Ki atafunga sana endapo atakuwa wataelewana mikimbio na mtu anaitwa Duke Abuya. Mimi naamini Aziz Ki atafunga sana kwa sababu atakuwa hana kazi kubwa. Kazi kubwa kuna viungo sasa hivi wapo pale ndo atafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vikubwa Aziz Ki atakuja kuvifanya kwenye mechi zinazokuja.
Kwa nguvu ambayo walionayo sasa hivi Yanga, unaona bado ile hali ya kupatikana magoli mengi ikiendelea?
Of course, ukiangalia sasa hivi tena kuna vitu vimekuja. Yaani sasa wewe umeweka chuma alafu ukaweka na grease. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri. Una mtu anaitwa Jean Baleke, kama atakuwa official Jean Baleke. Una mtu anaitwa Prince Dube, si ndivyo? Wewe una Aziz Ki, una Chama, una Duke Abuya, una Max Mpia Nzengeli. Kwa nini watu wasifunge? Mimi naamini kabisa watu watafunga magoli mengi sana na idadi inaweza ikapita hata zaidi ya, kwa sababu kuna watu wanajua kufunga, kuna watu wanajua kupika, kuna watu wanajua kuzuia, kuna watu wanajua jinsi ya kupiga mipasa za mwisho. Kwa mimi naamini Yanga watakuwa beta sana kwenye idadi kubwa ya magoli msimu huu. Ni umakini tu, unahitajika umakini kujua nini ambacho wanakwenda kukifanya. Mimi naamini watafunga sana.
Naam, tugeukia upande wako, labda kwa kichapo hichi ambacho kimeonekana siku ya leo, unaona tarehe 8 itakuwa ni mechi ya aina gani kwa mtazamo wako wewe kama shabiki, lakini mchambuzi wa ukweli?
Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kuiongelea Simba kwa sababu siifahamu. Mimi sio shabiki mandazi. Siwezi kusema eti Simba yangu naijua hivi. Simba ni mpya. Kama Simba ni mpya, siwezi kuiongelea kwa asilimia kubwa sana. Sipendi kuwalisha watu kitu ambacho mimi sijakijua. Napenda niongelee kitu ambacho mimi nakiona kwa macho yangu, na hata mtu anapofuatilia kubwa kuliko anajua kweli huyu mtu mechi ya Yanga na Kaizer Chiefs kaiona na anatupa kitu ambacho ana uhakika nacho. Siwezi kuongea kitu cha ushabiki, mimi napenda kuongea kitu cha mpira. Simba tunapopewa taarifa inafanya pre-season nzuri, wachezaji wako vizuri, wanatengeneza chemistry, wanatengeneza combination nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote.
Yote mimi naamini mechi ya dabi huwa haiongelewi kwa kujisifia. Mechi ya dabi inatakiwa uongee na pia ubakishe maneno, kwa sababu tumeshaona dabi Yanga ni nzuri, Yanga anakwenda kufungwa. Tumeona Simba ni nzuri, Simba anakwenda kufungwa. Kwa hiyo yote kwa yote lazima niongee kwa kubakisha maneno. Naamini kabisa dabi itakuwa ni nzuri, yoyote atakayeamka vizuri, wachezaji wa timu yoyote watakaoshika maelekezo ya kocha ndio watakwenda kunufaika na mechi ya tarehe 8.
Leo Simba wana mechi ya kirafiki dhidi ya Telecom Egypt. Unaona ikienda kusaidia tena hii mechi ya leo ikienda kuonesha kuongeza nguvu zaidi ya katika pre-season yenu.
Of course unapokuwa unatengeneza timu kwenye pre-season ukapata mechi za ushindani, kuna kitu kama kocha anakwenda kutengeneza kwenye kikosi chake, kwa sababu ukiangalia Simba ni mpya. Ni mpya, kila mchezaji anahitaji namba. Kwa hiyo mchezaji ambaye anahitaji namba anaenda kumshawishi kocha kwenye kiwanja cha mazoezi ili aweze kumwamini kwenye mechi ya ushindani kama hii. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kwamba watakwenda kuonyesha vizuri wachezaji kwa wale ambao wameaminiwa na kuweza kusajiliwa ndani ya Simba. Simba ni klabu kubwa na inahitaji mafanikio makubwa kupitia wachezaji ambao wana quality kubwa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ukiniambia niongelee wachezaji wa Simba nitakuwa muongo na nitakuwa mnafiki mbele ya kipaza chako sauti. Nahitajika niongee kupitia wachezaji ambao nimewashuhudia, wachezaji nimewaona kiwango chao. Ni lazima niwe muumini wa ukweli mbele za Mwenyezi Mungu. Sipendi kumtolea kashfa mchezaji ambaye simjui. Mimi mchezaji akifanya vizuri lazima nimpe credit, na mchezaji akiharibu lazima nimuongelee kwa ubaya wake ambao anaofanya. Yote kwa yote tumewaona Yanga wamecheza mechi tatu za ushindani. Azam TV wametusogezea mechi za Yanga, tumezishuhudia mechi zote tatu na tumeona ubora wa Yanga. Wameshinda mechi mbili, wamefungwa mechi moja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga wamefanya vizuri. Kuhusu Simba, mechi zao tunazishuhudia mtandaoni kwamba wameshinda na tunaonyeshwa klipu za magoli, hivyo tunazishuhudia. Hatujaziona kupitia Azam TV kwa sababu chombo chetu cha kuaminika ni Azam TV ambao wanasogezea mpira sebuleni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba siku hazigandi. Siku hazigandi. Ipi ni ipi na nani ni nani? Tutakuja kuwaona wachezaji wa Simba ambao bado hatujashuhudia. Tarehe 3 wana tamasha la Simba Day. Tutasogea pale, mimi nikiwa shabiki wa Simba kama Sam Simba, tutasogea kwenda kuwasapoti wachezaji, tutaenda kuisupport klabu yetu. Mimi naisupport Simba kupitia kwenye gate collection, yani kulipia kiingilio na pia kulipa jezi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi napaswa kuhakikisha kwamba naitendea haki klabu yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia afya, nitasogea siku ya tarehe 3 na pia tarehe 8. Mwenyezi Mungu akinijalia afya, nitaenda kuishuhudia klabu yangu ya Simba nini ambacho imejipata katika msimu huu wa kuweza kuwasajili, ili na hata siku nyingine ukinifuata nitakupa kile kilicho kizuri, tukawapa mashabiki wetu wakubwa kuliko, wakajua Sam Simba anaongea kitu ambacho amekishuhudia. Lakini kwa sasa hivi nitakuwa muongo kuambia Simba ni hii sasa hivi ni ya aina gani. Nitakuwa muongo mbele ya Mwenyezi Mungu, maana naamini msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Na Simba, Sam Simba, kutooneshwa mechi za Simba za kirafiki hizi, huenda hii ikawa ni moja wapo ya mbinu katika tarehe 8, au wewe unaona ni namna gani?
Sijajua kwa hilo, aidha labda inaweza kuwa ni mbinu au labda kulingana na mazingira hiyo, unajua labda hiyo mimi sijaweza kujua. Kwa hiyo mimi napenda kuongelea kitu ambacho nakifahamu. Kwa hicho kiko nje ya uwezo wangu, lakini mimi najua labda either geography ya Misri imekuwa hivyo, lakini je, mbona mechi za klabu bingwa tunaziona? Kwa hiyo hayo mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu tuyaache. Tuisubiri Simba tarehe 3 itakapokuja kwenye tamasha lake ambayo tunakwenda kucheza Simba na APR, si ndivyo? Na pia baada ya tarehe 3 tutasubiri tarehe 8, mwisho wa siku tutaifahamu Simba inatumia mifumo gani, Simba wachezaji wake wakoje. Mwisho wa siku tukikaa na mimi nitakuwa na confidence ya kuongelea Simba hii ya 24 25.
Dua zimefanyika. Huenda kuna kitu kinaenda kufanyika sasa. Kwa dua zilizofanyika kwa wewe unaona nini ambacho kinakwenda kuzaliwa?
Kufanya dua ni misimamo tu ambayo na utaratibu wa vilabu vyetu, either Yanga, Simba. Hizi dua ni kwa sababu ya mambo ambayo hiyo utamaduni na pia kumshirikisha Mungu.
Pale unapokwenda kuanza kila kitu. Mwenyezi Mungu tunamshirikisha pale unapotaka kwenda kulala, unapokuwa unakwenda kuamka, unapotaka kuanza safari yako, aidha unataka kufanya jambo lako kimaendeleo, lakini lazima Mwenyezi Mungu umshirikishe katika jambo lako ili liwe la kheri kule unakokwenda, kwa sababu lazima una mwanzo na pia uwe na mwisho mwema. Hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji. Ili dua kwa Simba, Yanga ni vitu vya kawaida kiutamaduni wetu, huwa tunafanya hivyo vitu.
Na tumeona mwenyekiti Mangungu akifurahia na mashabiki akiwa pamoja. Hii kwako imetengeneza picha gani kuona mashabiki wakipiga picha pamoja na Mangungu?
Of course hakuna mzazi yoyote ambaye mtoto wake hataweza kumfurahia. Sasa hivi mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wamesahau zile kelele, si ndivyo? Wamesahau kelele, lakini hizo kelele zinaweza zikaja zikainuka siku yoyote, wakasahau kwamba Mangungu alimpigia kelele, wakamsifia, nyuma walimtishia, hatumtaki, hatumtaki. Kwa hiyo kuna vitu inatakiwa mtu ukitaka kufanya ujaribu kubakisha na mambo. Ndio maana mimi mashabiki wa Simba huwa nawashangaa sana, si ndivyo? Yaani kuna jambo dogo wanakuwa wanasahau, alafu jambo linaweza likaja likatokea wakaanza kulipuka. Kwa hiyo mimi naona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawaujui mpira. Baadhi ya mashabiki wa Simba hawaujui mpira, na wengine wanajua mpira. Na wengine huwa wakimwona mtu anashangilia nao wanamfuata mkumbo wa yule anayoshangilia. Hajui yule anashangilia ana sababu gani zake za kuongea, kwa sababu lazima uwe una confidence au uwe una hoja ya msingi. Ni kwa nini humtaki Mangungu na ni kwa nini unamshangilia Mangungu, si ndivyo? Lazima uwe una hoja ya msingi kwamba namshangilia Mangungu kwa sababu nini amekifanya, au simtaki Mangungu kwa sababu ya nini ambayo hakifanyi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wanafuata mkumbo, hawana hoja ya msingi. Kwa hiyo mimi naona wanapokuwa wanashangilia ni haki yao, wanapokuwa wanamkosoa ni haki yao, lakini waamini kabisa kwamba huu ni mpira. Usajili umefanyika, tunawashukuru viongozi wetu, na pia wajue kwamba viongozi, hakuna kiongozi ambaye anahitaji kwenda kufanya mabaya ndani ya kikosi. Kila kiongozi anahitaji kufanya mema, lakini pia katika hayo kwamba mtu anasubutu kufanya mema, linaweza likatokea kuto kupata uwezo katika ile unayotaka kufanya mema liwe jema. Uwezo wako unakuwa mdogo, kwa sababu kila mtu anahitaji kula, lakini kuna wenzetu wanakula vizuri zaidi ya sisi, si ndivyo? Kwa hiyo sasa, je, sisi tunakulaje? Tunakula kile kulingana na uwezo wetu. Kwa hiyo Simba tunahitaji kupata wachezaji wazuri. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatupati wachezaji wenye quality kubwa kuja kutufurahisha ndani ya klabu ya Simba. Sasa hivi tumeona Simba wanafanya usajili mzuri, wachezaji wazuri. Kwa hiyo yote kwa yote tunaamini kwamba watakwenda kufanya vizuri, lakini tusitegemee mazuri kwa haraka, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya. Wachezaji wengi wamekuja pale, wametoka vilabu tofauti tofauti, wanakuja kutengeneza combination nzuri, wanakuja kutengeneza chemistry nzuri ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo tusitegemee mazuri kwa haraka. Hawa hawa viongozi ambao tunawasifia leo, basi twende nao kwenye kuitengeneza hii timu. Tusije baadaye wakishindwa mechi ya kwanza ya pili tukaja tukawarudia. Tuwe na subira. Waislamu wanasema inna Allah ina masubirina, yule wenye subira basi huwa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sasa tumalize na hili kwamba Yanga wanadai kwamba kila kombe itakayotokea mbele yao wanapita nalo, na tunaona bado paredi zinaendelea vile vile, na wakirudi pengine paredi itakuwa kubwa zaidi. Hii kwako kama shabiki inakupa shida kwa namna gani?
Ukisema kwamba kila kombe Yanga wanapita nalo, mimi ni hiyo inakuwa ni kauli ya kishabiki. Lakini hakuna klabu yoyote ambaye inaona kombe mezani ikashindwa kwenda kupambanua, kucheza, kushinda. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu Yanga tulicheza naye kwenye ngao ya jamii, Simba akachukua kombe, si ndivyo? Kwenye Yanga alikuwa alitaki. Lakini ndio maana nasema kwamba inategemeana na mentality ya wachezaji ilivyo, na pia unakutana na timu ya namna gani yenye ushindani mkubwa. Ila mimi naamini Yanga wako vizuri. Wako vizuri, na kweli unapokutana na Yanga inahitajika uwe physical kuhakikisha unatengeneza bato ya dakika ya kwanza mpaka 90. La ukiingia kilegelege Yanga wanakutoa out.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kamkubwa. Mwanangu.